Mtazamaji wa CMB Bright TV, tunaendelea na simulizi nzito sana. Hii ni sehemu ya 19 juu ya safari ya maisha ya Mtanzania mwenzetu ambaye anafahamika kwa jina la Yamungu. Sehemu ya 18 tumeishia Yamungu akiwa kwenye bifu zito na jirani yake Baraka the Prince. Sehemu ya 19 tunatakiwa tufahamu sasa ilikuwaje. Karibu Yamungu, ilikuwaje sasa wewe na Baraka ilo bifu lenu na ilishiaje?
Unajua beef la Baraka na mimi lilizidi kuwepo. Yes, kwa sababu swala ni kwamba lile swala lilifika baadhi ya sehemu na baadhi ya media pia ikaweza kujua kutokana na situation na muda ule tayari nilikuwa nimeshamaliza kufanya media tour. Kwa hiyo ikanisaidia ile swala yakaweza kulijua baadhi ya watu, na sehemu ambayo ilikuwa ni mtu wa kwanza kunipigia ilikuwa ni Millard Ayo kuhusiana na hiyo issue. Kitu ambacho ilikuwa ni kama surprise kwangu kwenda kutegemea kwamba napigiwa simu na Millard Ayo kwa mara ya kwanza.
Na haukuweza kutegemea sasa.
Akawa ananidadisi kwenye simu kwanza, nikamwambia kweli iko hivi na hivi na hivi. Akaniambia nilipigiwa simu na mtu fulani, akaniambia kuhusiana na hiyo issue. Njoo tupige story. Kwa hiyo nikaenda pale kweli tukafanya kipindi. Mwisho wa siku ile swala likaendelea kuwa kubwa. Akatafutwa na yeye kwanza, akanikana Baraka, akaniambia, akasema simjui kabisa huyo dogo anaitwa Yamungu. Unaona? Kwa hiyo alivyonikana vile, mwisho wa siku ile swala ndo likazidi kuwa kubwa kuanzia muda huo, watu wakasema kwani ni nani huyu? Nikasema okay basi poa. Mimi nilivyokuwa naangalia interview nikasema basi sawa. Kwa mwisho wa siku hata na mimi nilivyoanza kuja kuulizwa kuhusiana na yeye, na mimi nikasema Baraka mimi simjui kwanza ndo mtu gani. Kwa hiyo nikajikuta na mimi tena sikutaka ile issue iendelee kwa sababu nikaona huyu ni jirani yangu afu inakuwa hivi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nitumia tu ile discipline na nidhamu, nilienda pale kwa Baraka mwenyewe nilijipeleka. Nikamfuata nikasema kama atanipiga basi anipige, niko namuona hivi. Ili issue ifanyeje? Iishe. Nikamfuata. Yaani nafika pale namkuta naye ndo anatoka nje. Akaniambia yani ukisogea hapa nakuua. Unaona? Akatamka vitu vya ajabu ajabu. Mimi nikamfuata, nikazidi kumfuata pale, nilipomfuata nikamwambia bro sikiza, wewe ni bro. Kwa hiyo niko nataka sijaanza kumaliza nani kuanza kumhadisia ndo nikamwona Maua Sama, kumbe naye alikuwa amepanga kwenye nyumba nyingine pale jirani, zilikuwa ni apartment.
Jirani yake sasa.
Ndo akawa anatoka anakuja huku kwa Baraka. Kwa hivyo kwa anakuja kidogo ikamtoa kwenye confidence ya kunifikiria sana mimi kwamba hata nifanyaje. Kwa hiyo Maua Sama akanikuta mimi niko na muomba msamaha pale. Japo kwa ile ilinishtua na mimi pia kumuona star kama yule pia tena na yeye yuko pale. Nikasema kumbe nipo karibu na watu ambao ni wakubwa hivi. Unaona, kwa hiyo nikazidi kumuomba msamaha Baraka, nikamwambia bwana wewe ni bro na kurespect na nakuheshimu mpaka kesho. Kwa hiyo hii kitu kama kuna chochote kinachoendelea mimi bro naomba unisamehe. Ile mtu kweli ile swala likamkata baada ya kumwambia hivyo. Akamwambia njoo tu ndani kwanza huku fala, sijui akaniita hivyo hivyo. Nikaingia ndani. Wewe nakukuaje unaweza kuniongelea vibaya sijui nini? Nikamwambia kinachokuwa anaongea, nikamwambia bro nisamehe, nishakosea basi mistake. Akiongea hivi naambia bana bro nisamehe, nishakukosea nisamehe.
Mistake to flash.
Kule swala Maua Sama akataka kuliingilia kati, Baraka kalipotezea pia ikabakia hivyo. Kwa hiyo tukabakia tukaanza kuishi tu kama family kama zamani. Ikaendelea hivyo ikaendelea hivyo, nashukuru Mungu. Kaanza kupata mialiko ya show, mara umeenda huku umeenda huku, matangazo. Kwa hiyo nikajikuta at least kidogo nikaanza kupata mwanga, na kitu ambacho kilinipa mwanga zaidi nakumbuka nilipata issue ya kwenda kufanya tangazo la BMW, yes, Nairobi. Nilipata connection ya juu kwa juu na alinipigia simu alikuwa ni madam. Kajikuta kama surprise pia kwangu tangazo la BMW naenda kufanya, afu ni kampuni kubwa.
Kampuni kubwa hiyo.
Unaona, japokuwa sikutaka kudadisi kwamba imekuwa kwaje, unajua ni mwanzo bado huwezi kudadisi masuala ya pesa kwamba imekuwa kwaje.
Uliendaje?
Unaona, kwa mwisho wa siku mimi nilichokifanya nikasema sawa, ikabidi mimi nikafanya tangazo. Nilichokifanya pale mimi nikaa nimerudi. Kwa hiyo nilivyorudi kaendelea kusikilizia mambo mengine yakaendelea hivyo. Basi ndo tukawa tumefikia hatua ya kufanya wimbo mwingine. Ilikuwa kipindi kile ya sister wetu Lulu alikuwa yuko mahakamani kipindi kile. Unaona, kwa mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni kwamba nilienda kwa Shedi Clever kwa ajili ya kumfanyia wimbo nani Lulu. Unaona, lakini kipindi hicho nakumbuka nilianza kumtafuta mama yake na Lulu.
Mama yake mzazi.
Yes, mama yake mzazi.
Ulifanikiwa kumpata?
Nilifanikiwa kumpata kwa sababu kidogo urahisi ulikuwepo, hata nikimpigia mtu fulani na shida na namba ya mtu fulani ilikuwa kuna urahisi, yes.
Kwa nikafanikiwa kwenda kuonana naye, na kwa sababu kipindi kile nilikuwa na uwezo wa kwenda kwa namna yoyote ile, hata mtu akaona kabisa kwamba huyu aliyekuja hapa ni mtu kweli, unaona, kwa sababu nilikuwa na usafiri wangu mwenyewe, madam kashanitafutia, nilikuwa naenda popote ninapotaka. Kwa respect ikawepo kwa mtu yoyote. Kwa nilipofika kwa mama yake na Lulu, nikamuelezea situation ya kitu ambacho nataka kukifanya, nikamwambia nataka kufanya wimbo kwa ajili ya sister, kama watu watasikiliza Tanzania waelewe. Akanipa go ahead. Kwa point yangu ikawa ni ile kwamba nifanye ule wimbo alafu niende pia nikamtembelee kule gerezani. Kwa nikafanya ule wimbo ulikuwa unaitwa Salamu kwa Lulu. Kwa nilivyoufanya, nimemaliza, yani namaliza kufanya jioni narudi nyumbani usiku kama saa 2. Unaona? Mama yake na Lulu akanipigia simu akanambia, imekuwaje mwanangu? Maana hujanipa feedback. Nikamwambia mimi kesho nataka niende nikamuone sister, sijui kama naweza nikapata support tuongozane. Akaniambia haina shida. Ikabidi sasa kuna mtu kama akachezwa na machale akasema kama unaweza huu wimbo uachie leo leo. Nikamwambia kwa nini? Kwa uwezo ukakurupuka tu ukaachia wimbo from nowhere. Alafu kipindi kile ni uongozi una utaratibu, japokuwa ilikuwa sio ile management kabisa, lakini kulikuwa kuna ile heshima kama management kwamba mnajua mnafanya kazi kwa ratiba. Kwa hiyo nikalifikisha swala pia kwa manager, bosi wangu yule akaniambia basi sawa, ngoja tuangalie tunalifanyaje. Kesho mimi ikabidi nikaambiwa nikafuate wimbo kwa Shedi Clever. Nafika kwa Shedi Clever nakaa kidogo kama dakika 10 ndo mama ananipigia simu. Ananiambia mwanangu, kwa wapi? Nikamwambia nipo Tabata. Akaniambia da, sawa bana, lakini japokuwa ushamfanyia wimbo dada yako, lakini sasa hivi bana tunashukuru Mungu, sisi tuko huku mahakamani tunafanya process za kufanyaje, anaruhusiwa leo.
Kumtoa.
Nilikuwa nimefanya ule wimbo kwa target, kwamba nilikuwa na target zangu kwa nini nimefanya ule wimbo. Nikaona sawa, lakini nikashukuru kwa kuwa ametoka basi haina noma. Ikabidi pale pale tukafanya mchakato wa kuandaa kila kitu pale pale kwa Shedi Clever, tukauachia wimbo. Kwa watu wakashtuka kuona Lulu ametoka, afu kuna wimbo pia umefuata, kwa sababu kipindi kile kweli support ilikuwepo. Nikajikuta tena ile ikaniingiza kwenye interview nyingi. From nowhere wewe umefanya wimbo, Lulu leo anatoka na wewe unaachia wimbo, kulikuwa kuna mawasiliano gani?
Media mbalimbali zinakuhitaji sasa, eh?
Yes. Kwa kile kitu kikaenda vile, nashukuru Mungu kupitia ile ile situation mpaka nikaja nikakutana na Lulu. Yes, nikakutana naye akanishukuru sana na ule wimbo akausikiliza paka akaniambia japokuwa haukufanikiwa kufanya jambo fulani kwamba wimbo uwafikie watu kwa wakati ulikuwa umepangilia, lakini nashukuru, na ndio kitu ambacho kanifanya nikaa karibu sana na Lulu mpaka leo, kwamba ni mtu ambaye nikimpigia simu yangu anapokea, anafanya hivi, yes, mpaka kesho.
Anaipokea, anaisikiliza, yeah.
Kwa hiyo nashukuru kwa hicho kitu. Nikaendelea kupambana, nikapambana, mwisho siku kazi zikaendelea kufanyika. Unajua ile hali ikazidi kuwa kubwa zaidi, pamoja na kwamba changamoto zilikuwa zinakuja, lakini zinapita, zinakuja, zinapita, kutokana na ile hali niliyokuwa nayo. Haikuwa swala la mimi kusema kwamba mtu tena akaniletea changamoto kwamba ikani affect kwenye akili yangu. Yes, japokuwa vipingamizi vilikuwa vikubwa sana kwenye upande wa familia. Yes, watu aliyekuwa ni support alikuwa ni kama familia, na watu muda mwingine labda wanapata matatizo, mtu anaumwa na nini, akaanza pia kupewa lawama kutoka kwenye familia, madam alikuwa anasimamia. Lakini hakuniambia mwanzoni, aliona nikimwambia pia nitamdisappoint udogo. Lakini alikuwa anapewa lawama kwamba kwa nini unamsupport huyu mtu aliyakuwa kuna muda tunakupigia simu, kuna watu wanaumwa unashindwa kusupport, lakini tunaona unamsupport huyu dogo. Kwa nini? Kwa sababu zipi? Na uko busy kupoteza hela kwenye masuala ya music. Kwa familia pia upande wake, upande wa ujombani, hakuna aliyekuwa anapenda swala la yeye kunisupport hata kidogo. Kwa vita ikaanzia mtandaoni. Matusi yale, mtu ukifanya chochote mtu hasupporti, mtu ukifanya hivi, mtu ana comment anachojisikia, afu ukiangalia ni ndugu kabisa. Unaona, anaandika povu, sijui ujinga, sijui nini, yani hivyo. Kwa vita pia ikaanza mtandaoni, vita kubwa.
Mtandaoni comment sasa hivi.
Yes. Kwa hiyo vita ilivyoanzia huko, wakatengeneza pia team. Kulikuwa kuna msanii mmoja, siwezi nikamtaja, ni huko nyumbani, bado mdogo sana. Wakataka kuwa kama wanamlinganisha na mimi, watengeneze timu yake na timu yangu mimi. Lakini nachoshukuru Mungu, mwambao wa ziwa Tanganyika, mkoa wa Kigoma, siwezi kumlaumu, yani siwezi kumlaumu mtu yoyote, ila namshukuru Mungu mpaka kesho ni sehemu walionipokea kwa kiasi kikubwa.
Sawa sawa, nyumbani huko.
Leo hii hata nasema hata atoke huku msanii mkubwa yoyote aende kule, kama mimi sijaenda hawezi kufanya chochote. Sikufichi bro, yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawaheshimu sana kutokana na kile ambacho walinipokea. Kwa ile vita hata kama walianzisha kule, haikuwa na nguvu yoyote ya kuweza kufanya chochote. Kwa sababu mimi hata nilikuwa nikitoka huku nikienda pale naweza nikafanya show hata siku 3 nafululiza. Watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka.
Watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa ile vita ikawa ni ndogo sana kwa wao.
Ni ndogo.
Lakini
Na ulikuwa ukipokea comment zilikuwa zinakugusa kwa namna gani zile comment za ndugu, watu ambao kidogo walikuwa wanakupinga?
Ya comment zilikuwa ni kama zile unazokutana nazo tu YouTube, mtu anaweza akacomment tu vyovyote akasema hujui kuimba, mwingine atakwambia una sauti mbaya, mwingine atakwambia hujui kuvaa, mwingine atakwambia umekuwa muuni, mwingine atakwambia kwa nini umeitwa hivi, unafanya bongoflava.
Mm. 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 Mm.
Kwa maswali yakawa ni mengi sana na comment mbaya mbaya zikawa ni nyingi.
Mm.
Kwa nilizizoea comment mbaya kwenye YouTube na kwenye Instagram yangu kwa sababu ilikuwa imeshakuwa kubwa kidogo.
Mm. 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 Mm.
Nikaona ni kitu cha kawaida mtu kuja Facebook from nowhere anaandika vitu vya ajabu, nikaona kawaida.
Mm.
Kwa kipindi kile uzuri ninachoshukuru nilikuwa sina uwezo tena wa kumjibu mtu.
Mm.
Wewe hata ukitukana mimi nitasoma, sintokujibu.
Mm.
Nilikuwa nawajibu wale wanaonisupport. Huyu akisupport namjibu, yes.
Mm. Komenti vizuri. Mm.
Kwa ndicho nilikuwa nakifanya mimi.
Mm.
Ya, kwa safari ya muziki pia nashukuru Mungu ikaendelea kuwa nzuri kuanzia kipindi hicho na maisha yangu yakabadilika.
Mm. Mm.
Yes, kwa vita pia ikaendelea kuwa kubwa pale nyumbani, pale nilipokuwa naishi, kwa sababu ilibidi pale akawa amenihamisha nilipokuwa naishi na wale.
Mm. Mm.
Kwa kuna nyumba nyingine ilikuwa inatengenezwa mpya, nikaambiwa mimi nitakiwa nikaishi kwenye ile nyumba.
Mm. Sawa sawa.
Kwa unajua kile kitu kikaleta sasa utata. Kwa nini huyu atoke aishi huku tunapoishi na yeye, kwa nini akaishi kwenye ile nyumba?
Mm. Aende kule eh.
Yes, ilikuwa ni nyumba tu kubwa ambayo niliambiwa kwamba nikaishi mwenyewe pale.
Mm. Mm.
Sasa ile ikaleta utata. Kwa nini huyu akaishi kule?
Changamoto maneno.
Yes.
Mtazamaji wa CMB Bright TV, tunafunga sehemu ya 19 juu ya simulizi ya kijana YaMungu ambaye amepitia changamoto nyingi sana za maisha yake, na tunaona kwenye sehemu ya 19 YaMungu anafanikiwa kuhama, anahamishwa sasa na sister kutoka London, anaenda kwenye nyumba nyingine. Maneno kutoka kwa ndugu jamaa yanaanza kuibuka. Unadhani ni kitu gani ambacho kiliendelea? Usikose sehemu ya 20. Jina langu naitwa Robert C na hii ni CMB Bright TV. Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 2557180239191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.